Kuziona vipawa hivyo vinamtukuza. Pengine wewe ni mwimbaji, pengine wewe ni mhubiri, una uwezo wa kuhubiri vizuri, kuambia watu wengine. Pengine wewe ni mcheshi, ni mtu unayeweza kufanya mambo mbali, una vipawa mbalimbali Mungu amekujalia kukupatia. Vitumie vipawa hivyo kwa ajili ya kuleta sifa na utukufu kwa ajili ya Bwana. Lakini pia kuna utumishi wa umma na utumishi wa kanisani. Mungu ameweka utumishi ndani mwako. Kesho na kesho kutwa unaweza kuwa mkurugenzi au mtendaji wa kijiji, au una uwezo ukawa afisa elimu, au unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa rais, unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa kamanda wa polisi, unaweza ukawa kiongozi yoyote katika umma. Lakini kipawa hicho ambayo nafasi hiyo Mungu amekupatia, unapaswa uitumie vizuri kwa utukufu na kwa ajili yake Mungu. Lakini hakikisha pia kama umepewa nafasi na vipawa vya kutumia kanisani, hakikisha kila ambacho Mungu amekupatia hauachi kukitumia kanisani. Nenda ukakitumie, hata kama utakuwa RPC, hata kama utakuwa IGP, hakikisha una muda wa kufika kanisani kama IGP na IGP wako kumtukuza Mungu na kumpa sifa kwa kazi hiyo aliyokupatia, kwa sababu ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Mara nyingi vijana wengi wanapopata kazi wanasahau mambo ya kanisa, wanasahau swala la kumtumikia Mungu, wanadili na kazi walizonazo, na wakati mwingine wanawaumiza watu kwa vyeo hivyo. Naomba uvitumie kwa sababu ni kipawa ambacho Mungu amekupatia. Lakini pia wakati wa uchumba na urafiki. Sasa hivi kuna wimbi kubwa kwamba vijana wanajiingiza sana kwenye masuala ya uchumba mapema wakiwa bado pengine wako form, bado wako sekondari au wako kidato cha sita au cha tano, pengine wako vyuoni wanajiingiza, na wanapoingia kwenye masuala ya uchumba wanaanza kuishi kama mume na mke wakati ni wachumba. Naomba nikwambie hivi kijana kwamba hayo sio maisha. Achana na huo mpango. Kama unahitaji uchumba, kamilisha kwanza mipango yako na maono na malengo ulionayo. Hicho nacho ni kipaumbele au ni lengo kama malengo mengine. Shughulikia lengo moja, ukisha likamilisha hili lengo na lenyewe utalipa nafasi kwa wakati wake. Kusoma huku unaendelea na mambo ya uchumba halafu mnaishi pamoja ni kitu ambacho hakiwezekani kuwepo. Kina madhara baadaye, na ndio maana kinawaumiza. Leo kuna mabinti wengi hawahitaji hata kuolewa kwa sababu wameumizwa na wanaume kwa mazingira yaliyopo. Lakini kuna wanaume hawahitaji kuoa, wameumizwa na wanawake kwa mazingira, wamekaa kwenye uchumba miaka mingi, na baada ya dakika chache zimepita, mtu mwingine anaamua kufanya maamuzi yoyote. Kwa hiyo ninakusihi ya kwamba unapaswa pia katika nyakati za kutafuta uchumba, hakikisha unampa sifa na utukufu Mungu. Marafiki, lazima utafute marafiki ambayo watakusaidia kuwa pamoja na wewe katika swala la kumtukuza na kumpa sifa Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo Mungu ana uwezo wa kufanya kazi pamoja na wewe na kuonekana katikati ya kazi ambazo wewe binafsi una uwezo wa kuzifanya. Na kutia moyo sana kijana kwamba vipindi hivi vya uchumba vinawasumbua watoto wengi sana katika mazingira yaliyopo. Unakuta kijana anashindwa masomo, wakati mwingine anaamua, anaumizwa moyo, na wakati mwingine anaanza hata hatua ya kujiuza, wakati mwingine anajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo ninakusihi sana kwamba nyakati hizi zitumie vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia tumia muda vizuri ambao Mungu amekupatia wewe binti au wewe kijana. Tumia muda wako vizuri. Jamani, kila siku Mungu anatupatia masaa 24. Kwenye hayo masaa 12 ni ya mchana, tunayatumia kwa kazi mbalimbali zilizopo, lakini masaa mengine 12 ni ya usiku na yenyewe yana kazi yake ikiwemo ni pamoja na kupumzika. Kwa hiyo ninakusihi kuwa mtu unayeweza kutumia muda wako vizuri. Usitumie muda wako vibaya kwa mambo yasiyofaa. Unakuta mtu mwingine amejiingiza kwenye ushabiki pengine wa mpira, anakuwa mshabiki kiwango cha kuathiri mpaka kazi zake, kiwango cha kuathiri mpaka maisha yake. Mtu ana uwezo wa kufika mahali mpaka anazilai, anapelekwa hospitali kwenda kulazwa kwa sababu ya timu fulani imefungwa. Ni viwango ambavyo vinaathiri, unatumia vibaya muda wako kwa mazingira yanayowezekana. Kwa hiyo tuwe vijana, tutumie muda wetu vizuri kwa mazingira yanayopaswa, kwamba huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa kucheza, huu ni muda wa mazoezi, huu ni muda wa kuhubiri, huu ni muda wa kufanya hiki kinachowezekana kuwepo. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia. Mungu anapenda sana kuona mabinti, kuwaona vijana wanaishi maisha yanayompendeza na kumfurahia katika swala la uumbaji, lakini pia katika swala la fikra, lakini katika swala la malengo na mipango sahihi, na kupata muda wa kumtumikia Mungu na kumsifu Bwana na kurithi uzima wa milele na kutengeneza kanisa na taifa safi. Hicho ni kitu ambacho Mungu anakihitaji kukipata na kukiona kutoka kwa vijana. Lakini pia kitu kingine katika swala lako wewe kijana unayenisikiliza, kwamba Mungu, kuna nguvu ya kujitambua Ukiwa bado ni kijana. Jenga ufahamu. Jambo la kwanza, nguvu ya kujitambua ukiwa kijana. Jambo la kwanza ni kujenga ufahamu. Ili kujitambua, kujua hatua muhimu katika maisha yako au mtu yeyote duniani. Kuna hatua ambazo mwanadamu ana uwezo wa kuzifikia hatima yake katika maisha. Katika hali ya ubora na matarajio ya kupitia, lazima ujitambue. Jenga ufahamu wako uwe sahihi kwa mambo yanayokufaa na mambo unayoyatarajia kuyafikia, kwa kuangalia kabisa katika swala la tafiti, katika mambo ya uchunguzi, udadisi, taarifa mbalimbali na lugha rahisi ya kufahamu gharama na mambo mbalimbali ambayo unahitaji kuyafanya. Kwa ni lazima ujenge ufahamu juu ya mambo unayoyahitaji kuyatafuta. Ufahamu unapatikana mahali wapi? Nenda mahali ambapo ufahamu unapatikana, kama ni shuleni, kama ni chuoni, kama ni wapi, nenda ili uweze kujitengenezea ufahamu wako. Lakini ni kuonyeshe kidogo, pengine unaweza usinielewe ninapozungumza swala la wewe kujitambua. Kujitambua ni hali ya kuwa na ufahamu na uelewa, kujua na kutosha juu ya maisha yako kwa ujumla pamoja na mazingira yanayokuzunguka, hivyo kufanya uishi maisha yanayofanana kulingana na kusudi la Mungu kwako, lakini uishi katika ubora wa maisha yanayolingana na kiwango cha ufahamu ulionao. Kiwango cha kujitambua kwako kunategemea sana na nguvu ya taarifa unazopata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya mtu kuwepo. Unapofaulu kujitambua, maana yake mazingira ulionayo na maisha na vipawa ulivyo navyo, una uwezo wa kuvitumia vizuri kama ambavyo Bwana amekukusudia kufanya kwa. Kwa hiyo umuhimu wa kujitambua ukiwa bado kijana, nguvu ya kutambua ukiwa bado ni kijana, unaona thamani ya kujitambua ukiwa bado kijana na makusudi ya kujitambua ukiwa bado kijana. Moja ya mambo ambayo unayaona yanatokea unapopata ufahamu wa kujitambua mapema bado ukiwa kijana, badala ya kwenda kujitambua ukiwa katika umri mkubwa ulioendelea. Ni udhihirisho wa ubora wa maamuzi yako. Mtu kijana ukijitambua mapema unakuwa na udhihirisho wa ubora wa maamuzi yako, lakini pia udhihirisho wa ubora wa maisha yako, lakini pia kusimamia maamuzi na matokeo yake bila kutoa visingizio. Yaani unafanya kusimamia maamuzi na matokeo yake bila kuwa na visingizio vya aina yoyote. Lakini pia matokeo yanayoonekana kuathiri maisha yako, yaani matokeo ya mambo unayoyafanya yanaathiri maisha ya kwako. Lakini pia ufahamu unaojitosheleza katika kufanya uchaguzi mbalimbali wa maisha kwa kuzingatia nafasi ya Mungu kwako. Kwamba unapotaka kufanya maamuzi ya mambo unajiuliza kwanza, nataka kuwa shoga, Mungu atafurahia? Nataka kuwa mlevi, Mungu atafurahia? Nataka kuwa mwizi, Mungu atafurahia? Kwa hiyo inakusaidia kufanya vitu kwa kuangalia pia habari ambazo Mungu kwako anaziangalia. Lakini jambo jingine ni kuishi maisha yanayoongozwa kwa kanuni za ufalme wa Mungu, kwa sababu ndani ya mtu alijitambua ana uwezo wa kufanya maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuishi kwa kanuni za ufalme wa Mungu. Lakini jambo jingine, unakuwa na uwezo wa kuishi na watu wenye tabia na mienendo tofauti bila kuathiri kanuni za maisha yako ya kimungu. Yaani una uwezo wa kuishi na jamii yoyote kwa sababu wewe unajitambua na watu wa kila aina bila kuathiriwa juu ya maisha na tabia zako ambazo Mungu amezitengeneza juu yako. Kwa hiyo ninakusihi sana kijana, unapoendelea kunifuatilia kuona katika mazingira haya, lazima uelewe, na kama una mahali una uwezo wa kushindwa kunielewa vizuri, una nafasi nzuri ya kuingia kwenye YouTube yangu na kuniandikia maswali yako ulionayo, na mimi nina nafasi ya kukujibu pia. Kwa hiyo unapokuwa umefanya mazingira ya kujitambua, ni lazima haya matokeo tutayaona yanatokea kwenye maisha yako. Lakini pia ni vizuri ukubali kujifunza. Ujiulize maswali kwenye maisha yako, kwamba lazima ujiulize maswali. Moja ya maswali ambayo tunahitaji kujiuliza kama vijana kwenye mazingira tulionao, kwamba je, maisha yangu yanawasaidia wengine kupata tumaini katika wito nilioitiwa? Ni moja ya maswali ambayo unaweza kujiuliza. Je, ni kitu gani kinachonizuia nisiishi sawa na mpango wa Mungu? Kuna mambo gani yanakuzuia usiishi katika mpango wa Mungu? Lakini je, ninamruhusu Mungu kunitumia Na au ninamzuia kutimiza kusudi lake katika maisha yangu? Unajiuliza maswali kwa kuangalia namna ambavyo, je, nina muda wa kutosha kutafakari au kuomba au kupanga juu ya mambo yanayohusiana na maisha yangu ya baadaye? Au nahusika